Na mtazamaji, nao maelfu ya wakazi wa mtaa wa Mukuru kwa Reuben hapa Nairobi wamesalia gizani tangu siku ya Jumatatu baada ya maafisa wa umeme kufanya operesheni ya kukata umeme uliounganishwa kinyume cha sheria. Maafisa wa Kenya Power ambao walikuwa wameandamana na maafisa wa polisi waling'oa transfoma 9 katika eneo hilo katika operesheni ambayo kampuni hiyo inasema ni ya kukabiliana na wizi wa umeme, kama Ben Kirui anavyoarifu.
Kwa siku ya tatu mfululizo, maelfu ya wakazi wa Mukuru kwa Reuben wameshinda bila huduma za umeme baada ya kampuni ya Kenya Power kukatiza umeme kwa kung'oa transfoma katika eneo hilo. Operesheni ya Jumatatu ilipelekea kuondolewa kwa transfoma 9 na kuibua malalamishi kutoka kwa wakazi. Baadhi ya wakazi wakidai kuwa waliunganishiwa umeme kisheria na kampuni ya umeme na wamekuwa wakilipa bili zao kwa Kenya Power bila kufeli.
Nimekuwa connected na power kwa muda wa miaka 5 nikiwa natumia token, na nimeshangaa ni kwa nini mimi nimekosa stima na ni huwa nalipia token, hata token zangu zote huwa zinalipa.
Tumekuwa tukitumia token kutoka 2016 mpaka jana. Hata mimi niko na mita yangu hapa naweza soma ile nimekuwa nikilipa token.
Kukatwa kwa umeme kwa muda huu wote kumezua wasiwasi wa usalama na wakaazi kulalamikia kupata hasara kubwa kwa biashara zinazotegemea umeme.
Nashangaa tutaishi namna gani kwa giza, na hii kijiji imeishi mambo na wizi imekuwa hali ya juu mpaka saa hii tunahofia maisha yetu itakuwa namna gani.
Na watu wengi wanategemea hiyo stima. Kuna tu saloon, kinyozi, ukiangalia wengi hapa ni masla, hata unaona vile kunakaa.
Kampuni ya Kenya Power kupitia kwa meneja wa eneo la Nairobi Hicks Waswa, hata hivyo imetetea hatua hiyo. Akizungumza na runinga ya Citizen kwa simu, Waswa ameelezea kuongezeka kwa vifo vinazohusishwa na uunganishaji wa umeme kwa njia isiyo halali.
Ningeomba tukuwe na njia mbadala ya kubeba hizo transformer, wakuje watuambie ni nini wanataka tufanye, sababu si tuko ready kulipa stima. Wana Reuben, mtalipa stima?
Hawa wananchi hawajui kuconnect hizo stima za high voltage ambazo zinaconnectiwa ndiposa iweze kuwa kuconnect kwa wananchi hapa chini. Ni wakaaji wetu, ni wafanyikazi wa KPLC ndio wana connect stima, sambaza inaconnectiwa.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.